Wapenzi wa Islam, mfululizo wa darsa iliyotangulia tulizungumza hawa watu wa Lut na madhambi makubwa ambayo kwamba waliyaleta katika ulimwengu kama huu. Wapenzi wa Islam, tuliona vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatua ya haraka, adhabu kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwateremshia watu kama hawa wa Lut. Wapenzi leo, wapenzi wa Islam, tumesema tulizungumza ya kuwa maradhi haya waliokuwa nayo watu wa Lut ndio maradhi ambayo kwamba leo ulimwenguni yafanyiwa kampeni. Leo ulimwenguni New World Order ndio ulimwengu ambapo kwamba unataka watu wote waishi namna hiyo. Kuna nchi kadha wa kadha ambazo kwamba zimeweza kuenda na mtazamo kama huu. Kuna nchi katika nchi zetu Afrika ambazo kwamba zimeshapokea mtizamo kama huu. Leo zawadi kama hii, tunu kama hii, leo ndo inaingia Kenya, ndo tunaletewa wa Kenya. Wapenzi Waislamu, GLBTQ, masago na mashoga wakihalalisha ndoa ya jinsi moja. Leo hii ndio tunu ambayo kwamba tunaletewa Kenya. Ni nani aloileta? Kwa nini akaileta? Haya hayatuhusu. Ni nani aloileta na ni kwa nini akaileta? Haya hayatuhusu. Lakini ushoga na usago, wapenzi wa Islam, hayaambatani na sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali ya kuwa hayaambatani na tamaduni za kijamii ya kwetu. Tuna jamii ya Kiafrika, tuna jamii ya Kiarabu, tuna jamii ya Kihindi, tuna jamii ya wote hawakubaliani na tamaduni hii, wapenzi wa Islamu. Ni jambo gharibu. Ndio Lut alayhi salam anawaambia watu wake, innakum lataatuna alfahishatan ma sabaqakum biha ahadun min alalamin, nyinyi mnaleta mchezo, mnaleta uchafu, mnaanzisha mambo haya hakuna waliowatangulia walifanya mambo kama haya. Innakum lataatuna rijala shahwatan min duni nisa, nyinyi munawatumia wanaume kutekeleza haja zenu badala ya wanawake. Haya ni matatizo makubwa sana, wapenzi wa Islam. Leo wapenzi wa Islam, hili ni swala ambalo kwamba lipo ndani ya nchi ya Kenya. Mulikuwa nyote mko hadhir, imetembea kwa social media, utandawazi, vyombo vya mawasiliano ya kijamii, mumeona kuwa mahakama kuu ya Kenya imeweza kupeana uhalali wa watu kama hawa kuwa wana haki ndani ya hii nchi kusajili vyama vyao na kutekeleza harakati zao zozote. Mahakama ya Kenya, mahakama kuu, imetoa uhalali kuwa hawa magai na lesbians hawa wana uhalali wa kusajiliwa vyama vyao. Mbali ya kusajiliwa vyama vyao, wana uhalali kutekeleza harakati zao zozote ndani ya hii nchi. Harakati zao ni zipi? Kusomesha, wana mutwala, yani manhaj, syllabus, yani Kuwepo na kuzungumziwa wao na kuelimishwa watoto kuhusu wao, harakati zao ni zipi? Wanapati wenyewe leo, wanapati beach, wanapati kwa hoteli, wanakuozeshana leo. Haya yote kwa mtizamo wa Mahakama Kuu ya Kenya ni kuwa haya yatakuwa ni haramu. Sasa mpenzi Muislamu, khutba ya leo nataka tuzungumzeni, wapenzi Waislamu, vipi utaikinga jamii yako? Vipi utamkinga mwanao? Vipi utamkinga binti yako? Vipi utamkinga kijana wako? Vipi utajikinga wewe mwenyewe usiingie katika huu mtego? Huu ni mtego wa panya, huingia aliyekuwemo na asiyekuwemo. Potelea mbali ya kuwa wewe ni Muislamu, dasturi Qur'an, wewe ni Muislamu, sunna yako ni hadi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi. Potelea mbali, maradhi yakiingia mahali huambukiza. Mpenzi Muislamu, tuzungumzeni ni viegezo gani, tuzungumzeni ni hatua gani tutachukua ili jamii ya Kiislamu isisambaratike, jamii ya Kiislamu isiangamie katika haya maradhi. Wapenzi Waislamu, jambo lolote ambalo kwamba linafanywa kwa kuficha huwa lina unafuu, na jambo lolote linalofanywa kwa dhahir huwa lina athari kubwa sana. Nimetangulia kuwaeleza kuambia haya mambo yapo, yapo haya mambo na yalikuwepo, lakini watu huyafanya kwa kuficha. Na katika jamii mtu akijitokeza ni hatia, huchukuliwa adhabu, lakini akiwekwa paruanja, wapenzi Waislamu, angalia kama maradhi ya kula miraa na kula muguka, maradhi ya kula miraa na kula muguka vile yako paruanja, mpaka watoto wa standard 5, 6, 7 wanakula tumeona. Na hata wewe mzazi ukipita mahali uko na watoto vijana chini ya miaka 18 wanakula miraa na muguka, kwako wewe hata hakutembei kitu rohoni mwako, una jambo la kawaida, ama uvuta sigara, una jambo la kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile jambo liliintroduciwa, yani lilifanywa advertisement katika jamii, likafanyika advertisement mpaka likazoeleka na kila mtu. Mtu mzima akalizoea, kijana akalizoea, mwanamke akalizoea, mwanamume akalizoea, shekha akalizoea, sakwa shaka, sote tukalizoea jambo kama lile. Na hili likiwekwa wazi, dhahiri shahiri, likifanywa advertisement swala kama hili la ushoga na usafi, basi kisha tutakuja kulizoea wapenzi Waislamu. Na madhambi huzoeleka, lakini adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbaka labil mirsad, Mwenyezi Mungu atatuacha, atuache tuzoee, tuzoee, tuzoee mpaka mwisho, idha nazala aladhabu amma salihu wa talih, adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiteremka hutanganywa wema na wasiokuwa wema wote kawatanganya. Nikizungumza ni hatua gani ambazo kwamba tutaweza kutumia ili kuwalinda watoto katika janga kama hili na kujilinda sisi wenyewe ala dhawi alquran, tukizungumza kwa mwangaza, kwa kumulikiwa na Qur'an wa hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam, na tukimulikiwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza, siyanatu sam'a an akhbari ahli alfujur, mwanzo kuweza kuweka mikakati tusiweze kuona na kusikia mambo haya machafu. Haya mambo machafu haya ambayo kwamba leo yapigiwa karumbeta, tuwekeni mikakati tusiweze kuyaona sisi wala tusiweze kuyasikia. Mwanzo tuanze na mtoto wako.
Hii mikakati ya kutoona na kutosikia, mwanzo tuanze na mtoto wako. Mpenzi Muislamu, mtoto wako mpaka umjue kuanzia leo hivi. Hili swala maadamu limetamkwa na Mahakama Kuu, ni kuonesha mambo yameshaandaliwa. Kwa hivyo fuatilia mtoto wako kuanzia leo. Fuatilia mtoto wako kuanzia leo, shule anayosoma na mwalimu anayemsomesha na kitabu anachotumia kusoma. Hilo ni la kwanza. Usiregerege Muislamu, usiteteleke Muislamu, usibabaike Muislamu. Propaganda zote za kuwaridhisha watoto kuhusu hili swala itatumika shule zaidi kuliko sehemu nyingine. Shule itatumika zaidi ili kumkinaisha mtoto uhalali wa hili jambo kuliko sehemu nyingine. Pili, Muislamu, kwa macho na mtoto wako na internet. Internet ni silaha ya pili ambayo kwamba ataitumia. Leo kuna network za cartoon kwa watoto. Hizi ni network za masago na mashoga. Zipo. Wewe andika tu kwa Google, andika tu Cartoon Network for Kids Gay and Lesbians. Andika hivyo tu, utaonyeshwa network zote za masago na mashoga, utaonyeshwa. Hii mtoto akiangalia hii, ujue huyo mtoto alelewa katika ushoga na usago. Mtoto akiangalia, mimi nilifanya hivyo, niliingia kwa Google na nikaandika na zikaniorodheshea kadha wa kadha. Mpenzi Muislamu, hizi katuni ambazo kwamba watoto wanaangalia, talmihi yake, ule uwazi wake umefichwa. Huwezi hata ukaangalia ile katuni ikianza tu hata kuonekana mume na mume wanashughulika ama mke na mke wanashughulika. Hapana, sisi tunapewa dozi ya chini hivi sasa kama Kenya, tunawekewa vitu vidogo vidogo ambavyo kwamba kwa basira yako, kwa fahamu yako, kwani na nini, ila ina chochote, kwani ina makosa gani? Lakini ujue ndio dozi itaongezwa na itaongezwa. Mtoto wako kaa naye katika kipindi chochote, katika network yoyote ya katuni. Leo tuko na smart TV. Smart TV mtoto aweza kuvuruga popote akaingia. Jaribu kutafuta washauri wa hizi mashini, namna gani waweza kuilock ile TV yako mtoto asiweze kutembea katika website zote, katika network zote, katika channel zote. Jaribu kutafuta mafundi. Watoto wataharibika kupitia hizi internet, wapenzi Waislamu. Watoto wataharibika kupitia hizi internet. Sikiliza watu ambao kwamba walipewa hii biashara zamani, Western countries, nchi za kizungu, hizi biashara walipewa zamani. Wasikilize vile wanavolia, sikiliza vile watoto wao walivyokuwa wameharibika. Juzi kuna mama mmoja mzungu asema niangalie vitabu vya watoto wangu vote, naona kumbe vinamwelekeza mtoto katika mambo ya usago na ushoga. Mpenzi Muislamu, sasa mtoto, twazungumzia mtoto miaka 4, 5, 6, 7. Sasa mtoto afika miaka 8. Mtoto amefika miaka 8, mtoto mzazi wa Kiislamu, ukiwa ni baba, ukiwa ni mjomba, tahadhari sana na mtoto kama huyu, manake hapo ndipo mahali anapojifundisha ushujaa mtoto na uamuzi na kuwa analolitaka yeye za kuwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfundisha akasema katika hadithi, la yanzuru rajulu aurata rajul wala yanzuru mar'a aurata almar'a wala yufdhi rajulu fi thawbin wahid wala tufdhi almar'a fi thawbin wahid. Haya ni maelekezo, pengine nyumbani kwako yako kinyume na hivi. Leo nakupatia Ili ujue Bwana Mtume aliyakanya haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamume asiangalie tupu ya mwanamume na mwanamke asiangalie tupu ya mwanamke. Umechukua watoto umewapeleka beach, wanaogelea tuputupu, swimming pool, wanaogelea tuputupu. Watoto kiume, waume tu wenyewe wanaogelea tuputupu, wa kike wenyewe wanaogelea tuputupu. Hapa ndipo mwanzo wa maradhi, mpenzi Muislamu, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Bwana Mtume akasema, wala yufdhi rajulu fi thawbin wahid, wala yufdhi rajulu birajuli fi thawbin wahid, mume na mume wasiingie wakajifunika nguo moja, wasiwe kitandani wakajifunika nguo moja, mume na mume. Wala tufdhi mraa, na mke na mke pia nao wasipande kitandani wakajifunika nguo moja. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi walalisha vijana wa kiume wakubwa, vijana mbale wakubwa, ama wanaenda kubale, tunawalalisha tandiko moja na tukawapatia shiti moja. Yani hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mume kwa mume, asiangalie mume tupu ya mume, asiingie mume katika nguo moja na mwanamume mwenzake, asiangalie mwanamke tupu ya mwanamke, asiingie mwanamke na ndani ya nguo moja na mwanamke mwenzake. Hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu wasalamu alaihi ni kama ina indicate, ina reflect kuwa kuna maradhi, kuna matatizo, kuna madhambi. Wazazi wakikosa malezi vizuri, hawa watoto wataathirika na madhambi kama haya, hawa watoto wataathirika na ugonjwa kama huu, wazazi wasipokuwa macho. Mchukue mtoto wako leo, ataenda kulala kwa mjomba wake, ataenda kulala kwa shangazi yake leo mtoto, ataenda kulala kwa nyanyake leo mtoto. Kule akienda ni kitanda kidogo, malazi yako finyo, mona watoto watatu wanalalishwa katika kitanda kimoja. Mtoto katika wale watatu mmoja si mzuri, tabia yake si nzuri, anaambukiza wale wengine wote. Mpenzi Muislamu, haya tuyatie akilini sana. Mpenzi Muislamu, mtoto kijana wa miaka 12, 13 ana sura nzuri, ana maumbile mazuri. Uislamu, kijana huyu, kijana kiume, Uislamu anamwita Armad. Armad ni kijana wa kiume, lakini matavu yake, sura yake ina mvuto wa kumshawishi mwanamume wa kisawasawa. Yaani Uislamu umesema vijana kama hawa si sawa Muislamu kutangamana nao. Mwanamume kutangamana na vijana kama hawa faragha si sawa. Kwa maana yake ni kuwa mzazi, chunga na kijana wako ambaye kwamba aenda balighi, chunga naye sana, kuwa faragha na wanaume na wanaume mitaani, hata wajomba, hata wajomba, hata maami, hata manani, umwekee kijana huyu mpaka, kijana huyu mwekee mpaka, mpenzi Muislamu. Hawa kwa wanazuoni wanajulikana kama Armad, Amrad, kama sikosea, Amrad ni mtoto wa kiume ambaye kwamba ana maumbile, ana sura za kuathiri sana wanaume. Leo vipo visa vingi tumevisikia kuwa kijana ameharibika tabia, akasema mjombangu ndiye alinifundisha mambo haya, ami yangu ndiye alinifundisha mambo haya, babangu wa kambo ndiye alinifundisha mambo haya. Si kijana wa kike, si kijana wa kiume. Wapenzi.